Mordekai alipokuwa bado ni mtoto, ni kijana, tangu akiwa kijana kule Israeli alilijua neno la Mungu, akafundishwa neno la Mungu, akaliishi, akaishi na mtoto wa dada yake, akamfundisha Esther neno la Mungu na akampa maelekezo katika maisha yake. Tunaona kwamba Esther aliweza kupona na kuiponya nyumba yake kwa sababu alifuata mafundisho ya mjomba wake. Alimwambia, ukienda na umekwenda kuolewa, usiseme moja mbili tatu, usidhihirishe moja mbili tatu. Alimpa maelekezo, na yule binti tangu binti wake na kuolewa kwake akafuata yale mafundisho aliyoyapokea, na yale ndiyo aliweza kumstiri na kumtunza mpaka wakati wa Mungu alipokuwa anataka kumtumia ili awe mkombozi kwa ajili ya taifa. Lakini asingefuata maelekezo aliyoambiwa na kufundishwa na mjomba wake, kwanza yeye angeangamia kabla ya wakati, na pili mjomba wake angeangamiza maisha yake, na tatu taifa zima la Israeli lingeangamia kwa sababu ya kutokufuata maelekezo na mafundisho katika nyumba ya Bwana. Unaweza wakati mwingine ukamlaumu Mungu au maisha yako ukasema sijui kwa nini haya yanatokea, lakini ni kwa sababu mafundisho na maelekezo ambayo Bwana Yesu amesema wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru, nami tazama nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tusipozingatia maandiko na maelekezo na mafundisho Mungu anayezungumza na sisi kama watoto wake, ndipo hapo adui anapata nafasi ya kuweza kutawala. Yesu haonekani mwaka hadi mwaka, inaonekana kama vile Mungu hayupo, lakini Esther alifuatilia mafundisho ya mjomba wake na Mordekai alifuatilia aliyofundishwa tangu neno la Mungu, akasema usiabudu kingine chochote zaidi ya Mungu wako, usiabudu na kusujudu isipokuwa Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi. Moyo wake ulimjua Mungu na akamfundisha mtoto wa dada yake kumjua Mungu, na mtoto huyu akashika maelekezo. Tunaposhika maelekezo, ndipo adui hawezi kusimama mbele yetu. Adui hawezi kusimama, hawezi kusimama. Kwa hiyo kila mmoja wetu, hili ni neno kutoka kwa Bwana. Hili ni neno ambalo Mungu anatuonyesha kwamba njia ya ushindi, neno lake Bwana anasema ni afya kwenye mwili wa watu wote. Afya maana yake ni maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, inaleta kuongezeka. Ni afya. Neno la Mungu, maelekezo ya Mungu yanaleta afya. Anapozungumzia afya, sio kuumwa kichwa, afya katika mwili yao yote, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, maisha ya ushindi yanaletwa na kile Mungu anachokisema, na sisi kwa kukubali na kutii mema ya Mungu yanaonekana. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa nafasi yake amezungumzia baba ambaye ni Mordekai, amezungumziwa binti ambaye ni Esther, amezungumziwa nafasi ambayo Mungu anazungumza Bwana na wakubwa na wadogo, ili mmoja wetu asije akaonekana kwamba anakosa ile raha ya Bwana, wema wa Bwana, uzuri wa Mungu wetu ambaye ni baba yetu, ni baba kwa kila mmoja wetu. Yafuate maelekezo ya Mungu, zipate kauli zake Bwana. Anasema, mwanangu, yasikie kauli zangu, zishike maelekezo yangu, zitakupa afya. Linda hicho ninachokupa, kitakuletea mafanikio kila mahali unakwenda, utamwona Mungu. Hebu asubuhi ya leo, mchana wa leo, moyo wako wote kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote. Na kuna vingine ambavyo ukionywa mara moja, hata kama ni wazazi, usitake warudie mara mbili. Kama wewe ni kijana, hata kama ni nani, hebu Mungu anazungumza, akizungumza sauti ya Mungu igeuze, ili kusudi ufanyike kama Esta, ili maisha yako ni kwa ajili ya faida yako na kwa ajili ya uponyaji wa kizazi kilichoko mbele yako. Hebu moyo wako asubuhi nzuri ya leo, kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Hili ni neno Bwana amelituma tunapofunga mwaka, ili Mungu upate kumuona. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki na neema zake ni mpya kila itwapo leo. Waliokusudia mabaya kama Mordekai alivyokuwa amesudia mabaya Hamani, mabaya atawarudia wao. Kama wewe mwenyewe utaweka moyo wako kumwelekea Mungu wako, kumwabudu Mungu wako, kuyafanya yale anayokuelekeza, utamuona Mungu, na kile walichokuwa wamekusudia wanasema ndio mwisho wake. Mungu atageuza mabaya kuwa mema kwa kila mmoja wetu. Mwazimishe Mungu asubuhi nzuri ya leo, Jumapili ya 52, wakati unafunga mwaka, Mungu anakupa maelekezo ya kufanya. Waweza ukamimina moyo wako, hapo tuziache mambo mengine. Tunapovuka, hii ni Jumapili ya 52, tunaelekea Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026. Hebu mwambie Mungu kwa kumaanisha haya. Inawezekana Mungu amezungumza na wewe, inawezekana ni baba au ni mama. Mungu amezungumza na wewe mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini bado mwendo ni ule ule. Kijana, wazazi wanawezekana wamesema mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini moyo wako ni gumegume, uko pale pale. Lakini Mungu ametuma sauti hii kutoka mbali ili kusema, mwanangu, nakutakia maisha kama ya Mordekai, nakutakia maisha kama ya Esta, nakutakia kama hao waangalie, walisikia neno langu, walilisikia neno langu, wakaliheshimu, na mimi nikawaheshimu, nikawatukuza. Kama unataka kutukuzwa na Mungu, hebu muombe Mungu aliye hai. Yeye Mungu hapendelei mtu yeyote. Mungu alimweka Mordekai awe kielelezo kwa watu wote wanaoliheshimu neno la Mungu. Mungu alimweka Esta kuwa kielelezo kwa vijana wa kike na wa kiume, ili Mungu aonyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu, kwamba yeye haangalii uso wa mtu, yeye humheshimu kila mmoja. Asubuhi nzuri ya leo, naomba kwa jina la Yesu Kristo, hebu nataka ufanye mambo ya kinabii kwenye maisha yako. Chukua hatua ya kinabii kama unaweza, sio kama miguu yako. Nataka miguu yako pale ulipo, na unaposema unanyanyuka, sio unanyanyuka kama unanyanyuka kumwendea mtu au mwanadamu. Nataka unyanyuke kwamba Bwana, ninajua kwamba haya Mungu, nataka saa ya kunyanyuka imefika na saa ya kutoka pale nilipokuwa, yale ambayo Bwana nilikuwa kama vile anayeniambia labda ni mtu fulani, anayeniambia labda ni kiongozi, anayeniambia labda ni mzazi tu, anayeniambia, lakini kumbuka hiyo ni sauti ya Mungu. Nataka ufanye hatua ya kinabii, miguu yako ichukue hatua ya kinabii kama wana wa Israeli walipokanyaga yule mto wa Yordani, walipo miguu yao ilipokanyaga maji yale yakapasuka. Nataka unyanyuke hapo ulipo, unapokuja mbele, sio kwamba unakuja mbele ya mwanadamu, unasema natoka hapo nilipokuwa, Mungu, naachana na hali ambayo Bwana nimekuwa nayo kama ya mazoea, na shetani ameshaona kwamba haya ni mazoea, watasema, lakini nitabaki vile vile, hakuna cha kujigeuza, mimi nitaendelea vile vile, mimi maisha yangu mimi nimeshaamua. No, chukua hatua sasa. Nataka unyanyue miguu yako kama hatua ya kusema no, lazima nachukua hatua mbele, ili Mungu wa pekee, nataka niingie upya napoelekea mwaka 2026. Ninaenda mimi mwenyewe, siendi kwa sababu ya kaka au ya dada, siendi kwa sababu ya baba au ya mama, siendi kwa sababu ya mchungaji au nini, nakwenda kwa sababu nimesikia sauti ya Mungu. Nataka nifanye maamuzi yatakayoniweka kwenye utukufu baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, kama Esta, uingie kwenye utukufu wako. Bwana akusaidie, ingia kwenye utukufu kama Mordekai, ingia kwenye utukufu kama Esta, ingia kwenye utukufu mwingine. Nataka uchukue hatua yako ya imani na kusema nasonga mbele, na achana na hili, ninakwenda mbele. Miguu yako unapokuja unasema no, enough is enough, yatosha, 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 yatosha. Neema ya Mungu ni kubwa. Shirikiana na neema ya Mungu. Wapendwa, kuna wakati ambapo hatua ambayo unaweza Kwa jina la Yesu Kristo. Jiombee kwa jina la Yesu. Anayekuchunga ni Bwana Yesu, akiwa mchungaji wako. Geuza kila neema. Mungu, nuru iwe nuru kweli kweli, kila mahali unapokuwa, ujue kwamba Bwana, natengeneza maisha yangu ya leo na kesho, najitengenezea mwenyewe, najiendea mwenyewe, natengeneza maisha yatakayoniletea faida, faida. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Rikaposeketokorima, reboseketoko. Go into the realm of the spirit. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unajua kila kitu. Ulimwengu wa roho ulimjua Esta kwamba ametunza alichoambiwa. Ulimwengu wa roho ulimjua Mordekai ni nani. Mbingu zinaongea, hata kama watu wamelala, hata kama wafalme wamelala, lakini mbingu zinaongea, zinajua kuongea na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Hata mbingu ziongee kwa ajili yako, hata mbingu ziongee kwa ajili yako, hata asipokuwepo kukutetea, lakini hata mbingu ziongee maisha yako, mbingu ndizo ziongee, hata kama kuna wanadamu wa kusema kwa ajili yako, lakini hata mbingu ziseme kwa ajili ya maisha yako. Hata mbingu zinene, hata mbingu zinene, hata mbingu ziite, hata mbingu ziseme, hata mbingu ziseme. Kama zilivyosema juu ya Mordekai zikamfanya mfalme asilale, hata mbingu zipige kelele kwa ajili ya maisha yako. Hata mbingu ziseme, hata mbingu zinene. Oh, yes, Lord. Oh, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni wewe peke yako unayeweza kufanya. Mungu wa pekee unaligeuza giza kuwa nuru. Ni wewe Bwana Mungu wa pekee unayeweza kufanya ukayageuza mashauri mabaya yakageuka kuwa mema. Wewe ndiwe uliyegeuza Bwana maisha ya Yusufu, hata yale ambayo hakukumbukwa na mwanadamu, alitupwa kule gerezani, hata waliokusudia kwamba watamkumbuka hawakumkumbuka, lakini ziko mbingu zinazopiga kelele ambazo zenyewe zinasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, hataguswa na chochote. Ziko mbingu zinazonena ambazo Bwana watu walifanya mashauri wakamtupa Petro gerezani, lakini zilikuwepo mbingu zilizosema Petro utaondolewa gerezani, kwa sababu mbingu zinajua kutetea walio wake. Bwana unapindua, Bwana, ziko mbingu wako ziko leo, ziko mbingu Bwana, ziko mbingu waliomtia Petro kwenye mikatale, kwenye mkatale na kwenye pingu na walinzi, lakini mbingu zikasema hamtamweka Petro. Bwana, uliyafungua makano orekesoko, uliyafungua mageti ya chuma na shaba, kwa sababu mbingu zinapoamuru hakuna kinachoweza kuzuia. Fanya ushirika na mbingu, fanya ushirika na mbingu, fanya ushirika na mbingu. Hata mbingu ipiganie maisha yako, hata mbingu inene, hata mbingu iseme, hata mbingu iseme, hautazuiliwa. Hata mbingu iseme. Wakafanya vikao, wakasema tunamaliza Danieli, tunamwekea mkakati, lazima Danieli tumalize. Wakamtupa kwenye makano ya simba, lakini mbingu zikasema Danieli hawezi kuraruliwa na simba. Makano ya simba yakakamatwa. Mbingu zinapokutetea hata wanadamu wote wakatae. Mbingu zinaposema hapana, hakuna anayeweza kukudhuru wala hakuna anayeweza kukuzuia. Hata usimame kwa Bwana na mbingu zikakutetea na mbingu zikakupigania. Mwana wa Mungu, simama kwenye haki ya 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 Mungu. Oh, Watakatifu wa Mungu. Oh. Bwana anasema kwenye Mathayo sura ya 6, yeye Bwana ajuaye mambo ya sirini atakujaza. Hebu ishi maisha ambayo mbele za Mungu anapokutazama anajua huyu ni wa kwangu. Mbingu zikutetee. Usiishi maisha ya kinyonga. Itafika mahali mpendwa, maisha ya kinyonga utashindwa. Watu ndio watu wanawahurumia wengi. Jamani, oh, jamani, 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 huyu eti ameokoka. No, maisha ya ukinyonga haiwezekani.